Asante Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni mwaminifu. Asante Yesu kwa nafasi umetupatia tena. Tumepata nafasi Bwana ya kuliinua na kuliita jina lako. Tunapata nafasi tena ya kukushukuru. Tunapata nafasi tena ya kukuadhimisha wewe uliye mwokozi wetu, uliye mlinzi wetu, uliye uhai wetu, uliye pumzi yetu ya uhai unatupatia. Bwana, wengi wetu hatustahili Mfalme. Kila neema unayotupatia Bwana ni only by your grace and mercy, ni kwa neema yako tu na upendo wako. Baba, asante umetupa siku nyingine Bwana, siku ambayo Bwana umetuamka na umetuamsha tukiwa wazima, tukiwa na viungo vyetu vinafanya kazi kwenda kufanya shughuli za kila siku. Umetupa Bwana mafundisho uliyotufundisha siku ya leo katika neno lako. Mfalme wa mbinguni, umetusaidia Bwana, tumetimiza yale yaliyokuwa kwenye listi yetu kwa ajili ya kukutana na mahitaji yetu hapa duniani, kwa ajili ya familia zetu na huduma na mambo mengine. Sifa na utukufu viende kwako, kwa maana hakuna hata mmoja aliyestahili. Hakuna hata mmoja anayesema alikuwa yeye anastahili kuamshwa leo asubuhi akiwa hai. Hakuna anayestahili kusema yeye peke yake ndo anastahili kupata wokovu huu tunaopambania kila siku. Hakuna ambaye anasema kwa nguvu zake au akili yake au kwa elimu yake ameweza kukutana na mahitaji yake yote. Yote mema tunayoyafanya Bwana ni kwa sababu ya uwezo wako, neema yako, huruma zako. Haleluya. Neno lako linasema your mercies are new every morning, Mfalme. Mfalme, tunaendelea kuja mbele zako kwa unyenyekevu. Yamkini Bwana sisi bado ni wanadamu. Unatufundisha kutembea katika njia yako ya wokovu, njia yako ya utakatifu, kama ulivyosema, iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Mungu, wewe unatufundisha ni jinsi gani to perfect holiness in the name of Jesus, kukamilisha utakatifu ulioitia katika jina la Yesu. Bwana, hii ni safari ambayo kila mmoja anatembea sawasawa na alivyokuwa tayari kujifunza neno la Mungu, kutii uwepo na uongozi wa Roho Mtakatifu, kutii yale unayoyataka Bwana katika jina la Yesu. Kama neno lako lilivyosema, kweli malango yale ni membamba, njia imesonga katika jina la Yesu. Ni wachache watakaoweza kuiona njia ile. Mfalme, tunakusihi, endelea kusimama nasi, endelea kutushika mkono, endelea kutuonyesha, endelea kutusaidia Baba. Roho zetu tuwe na teachable spirit in the name of Jesus. Tuwe na roho za unyenyekevu za kuweza kufundishwa katika jina la Yesu Bwana. Sifa na utukufu viende kwako Mfalme. Tunakuja kwa unyenyekevu mbele zako toka tulivyotubu mara ya mwisho mpaka sasa hii Bwana Yehova, inawezekana kuna dhambi za kujua na dhambi za kutokujua. Dhambi zingine tunazikumbuka, zingine hatuzikumbuki. Tunakusihi ukatusamehe katika mawazo Bwana, nia ya moyo wetu, tunapoona vitu tunavyovielewa, tunavyovijudge, tunavyovihukumu yale mambo yanayotupitia mbele ya macho yetu. Tusamehe Jehova pale ambapo hatujakupendeza. Tusamehe ambapo hatujatii neno lako. Tusamehe Mfalme pale ambapo hatujakupendeza, kwa maana Mungu wewe uko perfect. Umesema be ye perfect as I am perfect. Mfalme, tunaendelea kusema Bwana, tushike mkono, tusamehe, tusaidie hapa. Kumbuka damu ya Yesu Mungu, kumbuka msalaba wa Calvary. Bila huo Mfalme, tusingekuwa na ondoleo la dhambi, tusingekuwa na ruhusa hata ya kuja mbele ya kiti chako cha enzi, hata kuita jina la mwanao Yesu Kristo. Tunasema asante Baba, tunaomba tusizoee wokovu uliotupatia. Wokovu uliopatia una thamani mno, uliotupatia watu wako, una thamani kuliko tunavyoelewa. Bwana, tunaomba utusaidie Baba, tusaidie kutembea na wewe Baba, katika jina la Yesu. Maneno ya vinywa vyetu, inawezekana tumesema kitu sahihi lakini in the wrong way and at the wrong time. Inawezekana tumesema kitu sahihi, tumechelewa kuongea. Baba Mungu, hakuna kitu ambacho cha kusema hapa Bwana tunakuwa waangalifu. Hatuwezi kuwa waangalifu kupita kiasi. Inabidi tujitahidi kuwa waangalifu kwa kadri ambavyo unatuonesha tuwe waangalifu. Mfalme, utusamee Bwana. Inawezekana tumesema neno tukamkwaza mtu bila kudhamiria. Inawezekana tumesema neno tumemkatisha mtu tamaa bila kudhamiria. Inawezekana tumesema neno tukamkwaza mtu Bwana. Mfalme, utusamee. Inawezekana kuna mtu tulitakiwa tumshuhudie leo lakini hatukumshuhudia inavyopaswa au hatukumshuhudia at all. Baba, ukatusamee. Tusamee Mfalme, sisi ni watoto wako, tunahitaji utuoneshe njia. Tunaomba Roho Mtakatifu, roho zetu zikawe na utii na utayari pale Roho Mtakatifu anapotupa usukumo wa kusema maneno yako Kusema maneno ya hekima, maneno ya kumpa mtu moyo, maneno ya kumjenga mtu, maneno ya kumpeleka mtu kwenye njia ya uzima, kumwondoa kwenye njia ya mauti, katika jina la Yesu. Baba, endelea kutufundisha sisi ni watoto wako Mfalme, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunaomba msamaha Bwana katika matendo yetu Bwana, haliyo matendo ya kudhamiria, kutokudhamiria, matendo sio ya makusudi, kwa maana Mungu wewe ni Mungu hujaribiwi, unatuona mawazo yetu, unaona nia za moyo wetu. Mungu hujaribiwi. Kila mtu atavuna anachopanda. Tunatubu kwa yale ambao Bwana tumetii sio sawasawa na mapenzi yako. Inawezekana tumefanya neno ambalo Bwana haijawa to your perfection, haijawa to your level, katika haijawa ile katika quality yako ambayo ungependa, ukatusamehe. Kwa yale ambao tumezembea, tumekuwa wavivu labda au tumesahau, Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Bwana, hatuji sisi wenyewe, tunaleta watu wa nyumba zetu katika jina la Yesu. Wenye ndoa tunaleta wale ambao Bwana ni wenzi wetu wa maisha Bwana katika ndoa takatifu. Wale ambao Bwana wana watoto wakubwa na wadogo, tunawaleta na watoto wetu pia katika jina la Yesu. Mfalme, samehe watoto wetu, hasa wale ambao Bwana bado hawajaipokea wokovu sawasawa, bado hawajaipokea injili ya kweli sawasawa. Mfalme, ambao hawajasimama vizuri na wokovu katika jina la Yesu. Mungu, tunaendelea Bwana ku wage war for their sake in the name of Jesus. Mungu uliowaumba watoto hawa na vijana hawa wakiwa wazima, wakiwa na akili timamu, tunaamini kabisa hautashindwa kuwaokoa katika jina la Yesu. Ni kilio cha wamama wengi, sikia vilio vya wamama Bwana katika jina la Yesu. Tunajua shetani ana uadui na uzao wa mwanamke katika jina la Yesu. Bwana, tunatengua mipango, hila za yule mwovu shetani dhidi yetu sisi na uzao wetu katika jina la Yesu. Katuweza kuweza kufika kuingia katika malango ya mbinguni. Tunazivunja hivyo vifungo, tunavunja hila zake, tunatengua uongo wake katika jina la Yesu. Ukashindwe in the name of Jesus. Bwana Mungu wa mbinguni Baba, tunaomba Mfalme, kila adui alichokitengeneza dhidi yetu kikasambaratishwe njia saba, kikashindwe katika jina la Yesu. Mwana Bwana Mungu wa mbinguni, tunaomba mwana, haleluya, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, akaweza kuondoa dhambi za dunia nzima. Mungu, watu tunaowaombea, kuna watoto tunawaombea, kuna wale ambao wako kwenye list yetu ya watu tunawaombea, watoto wa wengine, watoto wa Jesus ambao wazazi wao wako wanafuatilia huduma hii ya Jesus Reigns Restoration Ministry, watoto wa watumishi wale wanaoabudu injili, wanaofundisha injili ya kweli. Kumbuka ndoa zao hawa watumishi, kumbuka watoto wao, kumbuka maisha yao, weke ulinzi, wape nguvu, wanahitaji resources Bwana. Gusa mioyo ya watu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kutoa kwa ajili ya kazi ya injili ya kweli katika jina la Yesu. Neno lako tunakumbuka watu wa Mungu wanapenda kusema only what we do for Christ will last. Ni kile tu tunachomfanyia Kristu ndio kitakachodumu katika jina la Yesu. Mfalme, tusaidie, siku hizi ni za mwisho, tusijikute tumepungukiwa katika kusupport kazi yako, tusijikute tumepungukiwa katika kuombea watu wako. Mfalme, watumishi wa Mungu wanafanya kazi katika mazingira magumu, shetani anajitahidi kuja dhidi yao usiku na mchana katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba silaha yoyote ile inayotengenezwa dhidi ya mtumishi wa Mungu aliyesimama katika injili ya kweli, silaha yoyote ile ya kutoka kwa mwovu shetani, ya kutoka kwa mwili, ya kimwili, mtu tu anajaribu kumtendea udhalimu au kumkwamisha, Bwana, zikashindwe katika jina la Yesu. Malaika wale wa vita wakasimama kwenye nafasi yao katika jina la Yesu. The Lord rebuke them in the name of Jesus. Washindwe kabla hawajaanza. Gonganisha vichwa vyao katika jina la Yesu. Wanapokaa kupanga mipango ya uharibifu, gonganisha vichwa vyao wasielewane katika jina la Yesu. Wanaojaribu kuwavuta kwa njia za kichawi, Bwana, damu ya Yesu ikajibu, damu ya Yesu ikawafunike ikawafiche katika jina la Yesu. Wanaoweka kwenye madhabahu za kipepo na za kishetani kujaribu kuita haleluya majina yao, kuita chochote chao cha huduma kinachowahusu wao, chochote kile, Bwana lipua kwa moto hizo madhabahu katika jina la Yesu. Mungu, tunaomba wale wabaya wetu, adui zetu, umesema tuwaombee. Mfalme, tunaomba wasamee hawa adui zetu, wasamee Bwana, hawajui wengine wanachokitenda, hawajui wanapambana na nini, hawajui wanapambana na nani, katika jina la Yesu uwasamehe Bwana. Tunaomba wokovu juu yao, tunaomba wakombolewe juu yao, tunaomba Roho Mtakatifu akawaletee hofu ya Mungu, wakutana nao kama alivyokutana nao Sauli katika jina la Yesu, ukambadilisha jina akawa Paul in the name of Jesus. Bwana Mungu wa mbinguni, Wale ambao wataendelea kufanya kazi za shetani na kufanya shingo zao kuwa ngumu dhidi ya watu wako Baba, wewe mwenyewe ukaweze kuwapa majibu yanayostahili kutoka kwako katika jina Yesu wa Nazareti. Bwana mfalme wa mbinguni, tunawainua Bwana, haleluya, wale ambao wameokoka hivi karibuni, wale ambao wamebatizwa hivi karibuni. Bwana, hizi ni siku za mwisho, shetani ameongeza viwango na strategies. Mungu, tunaomba Roho Mtakatifu akatupe strategies, akawape strategies, mbinu, hila, nia, haleluya, akawape njia, akawape nguvu, akawape nidhamu ya kusimama na wewe katika jina la Yesu, nidhamu ya kukimbia hizi mbio za kwenda mbinguni kwa ujasiri wote katika jina la Yesu, wakijua wanapambania uzima wa milele, wakijua kwamba hivi vitu vya duniani ni vya muda, vinapita katika jina la Yesu. Haleluya, Mfalme. Ndiyo Bwana, umetuambia tuweze kufanya mambo yote perfectly, kukuheshimisha Bwana. Ina maana tu watu wenye nidhamu, watu wasafi, wenye mpangilio, wachapa kazi mno, tufanye kazi kuliko hata kwa bidii na kwa heshima na kwa uadilifu kuliko watu wa mataifa katika jina la Yesu. Lakini katika yote Bwana, tukuweke wewe mbele, tukuweke wewe kwanza katika jina la Yesu Mfalme. In the name of Jesus. Chochote kinachokuja dhidi yetu Bwana sisi, haleluya, katika kukuheshimisha wewe, kutengeneza ushuhuda wa kuheshimika kwa ajili ya jina lako Bwana, vikaanguke, vikashuke katika jina la Yesu. Hata kama hivyo vitu viko ndani yetu, Mungu wa mbinguni, ukatufundishe, ukatuonye, ukatudiscipline katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu. Hata kama sisi wenyewe tunageuka kuwa adui kwa sababu ya kuwa uzembe, uvivu, kuendekeza dhambi, hasira, visasi, kutokusamehe. Oh Mungu, usituache, usituache, tuonye, tunyoshe, tutengene, tupitishe kwenye moto, tuwe kama kile hali ya dhahabu iliyong'aa sawa sawa. In the name of Jesus. Bwana Mungu, kuna wale ambao wanajitahidi kujifunza jinsi ya kuomba usiku Bwana. Oh God, wape ile saa yao ya kuamka, waamke kwa nidhamu, waamke kwa uadilifu, waamke kwa nguvu zote, waamke wakijua hizi ni siku za mwisho Bwana Mungu. Kila mtu utamlipa sawasawa na tija na ajira aliyofanya, kazi aliyoifanya kwenye ufalme wako katika jina la Yesu. Oh Mungu, tunaomba Bwana, nyumba zetu zikawe na revival, watoto wetu wakawe na revival, wale ambao wamefanya Bible study kwenye nyumba zao, Mungu wabariki, wanaofundisha watoto wao maneno ya Mungu na kusimama na Mungu. Mungu, tunaomba roho za watoto wao, roho na mioyo ya watoto wao, fahamu za watoto wao, wale wanaowafundisha, wengine wanafundisha rafiki zao, majirani, ndugu, jamaa, neno la Mungu. Tunaomba Bwana ule ukiziwi wa kiroho, haleluya, upofu wa kiroho wa kutokuona kweli ya Injili na kuikubali, moyo kuwa mgumu Bwana Mungu, tunaomba wape moyo wa nyama, waondolee moyo wa jiwe. Upofu wa kiroho tunaomba uondoe Bwana katika jina la Yesu. Uziwi wa kiroho tunaomba uondoe katika jina la Yesu. Kiburi, mapepo ambayo yamewakamata wasipokee kweli ya Injili, Mungu wa mbinguni, viondoe Bwana, tunaviangusha chini katika jina la Yesu. Neno lako limesema kinachofungwa duniani kimefungwa mbinguni, kinachofunguliwa duniani kimefunguliwa mbinguni katika jina la Yesu. Mfalme, tukaweze Bwana kusimama nao, tukisimama kama askari walio imara wa jeshi lako, haleluya, katika jina la Yesu hapa duniani kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa mbinguni. In the name of Jesus, oh God. Tunasema mfalme wa mbinguni Baba, kutana na mahitaji ya watu wako, kutana na wale ambao wana mahitaji ya kila siku. Cha maana mno Bwana, tunasema hata yale mahitaji ambayo bado hayajatimia, ambayo tunayasubiri, tutayasubiri with patience, with subira, bila kulalamika, bila kunung'unika. Wana wa Israeli walikosa kuingia nchi ya Kanaani kwa sababu mmojawapo walikuwa wananung'unika, walilalamika. Bwana, tuna mengi ya kushukuru. Tunasema asante katika safari ya kusubiri, wanaosubiri kazi, wanaosubiri mambo mbalimbali, wanaosubiri mahitaji yao mbalimbali, wanaosubiri uponyaji, wanaosubiri deliverance, wakasubiri wakiwa na presence yako imewazunguka, uwepo wako umewazunguka kwa ajili ya kuabudu kwa roho na kweli, kuabudu kwa utakatifu, kuabudu kwa usafi, kuabudu kwa njia ya unyenyekevu, wakikupendeza wewe Mungu, katika jina la Yesu Bwana. Asante kwa wale waliotufundisha. Kuna wagonjwa ambao vitandani pale walipokuwa wagonjwa, mradi wana akili timamu Bwana, umenionyesha walikuwa wakiomba, wakiombea watu, walikuwa na prayer list Mungu wa mbinguni, hata saa 8 usiku na waamsha, hata saa ngapi unawaamsha mchana, katika jina la Yesu Bwana. Hivyo ndio jinsi ya kukusubiria wewe, kwa maana wewe bado ni mwaminifu. Ukiamua kuwaponya mfalme kwa wakati wako, sifa na utukufu viende kwako. Ukiona Bwana, huo ndio uwe mwiba wao wa maisha, ili Bwana mbinguni iwaweke kuwanyenyekeza wakaende mbinguni, sifa na utukufu bado ni za kwako. Mfalme, tunaomba wape nguvu, wape funika kwa uwepo wako. Kuna kina mama Bwana Wanaokuamini na kutegemea wewe wanapitia hali ngumu katika maisha yao, wanapitia hali ngumu kwenye ndoa zao, waume zao akili zimechukuliwa na ule mwovu shetani. Mtu anafanya dhambi ya wazi wazi, dharau, kejeli ya wazi wazi, udhalimu, kudhalilisha mke wake kwa wazi wazi, akijua kwa makusudi. Baba, tunaomba weka roho ya kusamehe kwanza, weka roho ya kuelewa. Mungu wa mbinguni, hapa duniani tutapitia majaribu katika jina Yesu, lakini ulisema umetushindia yote katika jina Yesu. Tukumbuke hali hii ni njia nyembamba. Hao watu tusiwakasirike kwa kina mama wasiwakasirike kwa kuwachukia Bwana, kwa sababu ni roho iko nyuma ya matendo ya mtu, ni roho iko nyuma ya maamuzi ya mtu. Bwana, tusimame Bwana katika njia hiyo, wakina mama tusiweze kuwakosa mbingu kwa sababu hiyo Bwana. Kwa wasichana wanaosubiria ndoa, Mungu kawape waisubirie ile ndoa kwa subira na unyenyekevu, watishe miili yao katika jina Yesu, wasikubali kuwaka tamaa, kwa maana Mungu, shetani atatafuta mlango wa kuweza kuwaangusha wakakutanishwa na counterfeit. Tuna cancel any counterfeit connections in the name of Jesus. Tuna cancel kufocus kuwa ni kwenye ndoa tu Bwana, focus iwe ni kuendeleza neno lako katika jina la Yesu. Kila tukiamka, ni nani tumshuhudie? Ni nani tumfundishe neno? Ni nani tuhakikishe amesonga mbele? Ni nani tuombe naye katika jina la Yesu? Ni nani tumuombee katika jina la Yesu? Ni jinsi gani tusupport kazi ya Mungu kwa muda wetu Bwana, kwa resources zetu Bwana, kwa kila uwezo wetu, kwa talent zetu Mfalme, katika jina la Yesu Mfalme. Hizi ni siku za mwisho, uko karibu kurudi, unyakuo utatokea wakati wowote ule katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi chochote kile katika maisha yetu kitakachotuzuia sisi kunyakuliwa Bwana, utuonye hata sahi, tuonye Mfalme kwa njia yoyote ile, tuonye Bwana, utupe na grace ya kutii pale unapotuonya, kutii katika jina la Yesu. Obstacles zote zitakazokuja katika sisi kutii Bwana, tuzipokee kwa unyenyekevu, ila tusishindwe mtihani, tusishindwe majaribu katika jina la Yesu Mfalme. Jehova, tunafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mitaa tunayoishi, nyumba tunayoishi katika jina la Yesu Bwana. Tunaifunika kwa ajili ya uwepo wako kawepo Bwana. Chochote kile ambao watu wabaya wanaharibu na kunajisi, haleluya, nchi tunazoishi, ardhi tunazoishi, pale tunapokanyaga, pale tunapofanya kazi, tunapofanya biashara, kwenye mashamba, kwenye huduma, katika jina la Yesu tunatengua na kuharibu. We render them null void, ineffective katika jina la Yesu Mfalme. Mfalme Mungu, tunakusihi hali ya uwepo wako kajae mahali pale, malaika watu wako wa kazi mbalimbali maalum kwa ajili ya hayo maeneo wakawe kazini, ili watu wako wakapate ushindi, watu wako wakasikie Roho Mtakatifu akiongea, watu wako wakajazwe Roho Mtakatifu kwa wale wanaohitaji kujazwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wale wanaohitaji kuokolewa Mfalme wakaokolewe yeke senama na waweze kusimama katika jina la Yesu, wasiokoke tu mara moja kwa uoga na kuacha kesho, in the name of Jesus. Bwana, zaidi zaidi kuliko yote, wakiokoka Mungu, neno lile wakaweze kushiba neno lako, wakajae neno lako, wakalitii neno lako, wakalipende neno lako, wakaliheshimu neno lako katika jina la Yesu wa Nazareti. Mfalme, tunaombea viongozi wetu Bwana katika huduma ambazo tuko under in the name of Jesus. Tunazifuatilia na kusikiliza, tunawaombea Bwana, endelea kuwapa neno, endelea kuwatakasa, endelea kuwafundisha, endelea kuwaelekeza ile njia wanayopaswa kupita ya kwako Bwana, ili wakafundishe maneno yako kwa usahihi katika jina la Yesu. Hizi ni siku za mwisho, adui yuko kinyume na maadui na watumishi wa Mungu wengi Mfalme ambao wanahubiri injili ya kweli. Haleluya. Mtakatifu wa mbinguni, tunafunika na kuombea viongozi wa nchi zetu Bwana, wakapate hekima itokayo kwako, mambo yakawe ya amani, ili tuweze kuwa bado na uhuru wa kuhubiri injili yako, ya kuweza kutii neno lako, kuweza kutakasa Bwana maisha yetu, tukiwa tayari kwa ajili ya unyakuo katika jina la Yesu. Hata kwenye sehemu zetu za kazi, tunaombea wakubwa wetu wa kazi Bwana, uwape neema, uwape hekima, uka Bwana Mungu, hata kama wakubwa wetu wa kazi hawakuamini wewe, tunaomba kukawe na amani kwenye sehemu zetu za kazi, kukawe na ushindi katika sehemu zetu za kazi katika jina la Yesu. Mfalme wa mbinguni, tunaombea Bwana, haleluya, kila mmoja ambaye Bwana anasikiliza maombi haya, anaweza kufuatilia maombi haya, anaweza Bwana, ninaomba hata baada ya maombi haya kumalizika, Mungu endelea kuwapa nguvu ya kusonga mbele na maombi, waombe kwa muda mrefu, waombe. Ulisema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribu. Ulisema pray without ceasing, oh God. Tusipumzike, tuwe tuna communicate with you in the name of Jesus all our waking hours in the name of Jesus. Na huu ni usiku wanapoenda kurudi kulala, tunaomba damu ya Yesu wafunike, damu ya Yesu wazingire Bwana, ikawafiche na macho ya adui. Maono watakayoyaona, ndoto watakazoziona Mfalme, zitoke kwako katika jina la Yesu. Na asubuhi ukawape tafsiri, asubuhi ukawape majibu katika jina la Yesu.
Neno lako linasema the just shall live by faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tutaendelea kukuamini kwamba wewe Mungu ni mwema. Tunaenda kuamini kwamba Mungu wewe bado unashughulika na mambo yetu. Tunaenda kuamini kwamba Mungu, kama inavyosema kwenye Zaburi 121. Haleluya Bwana. Kwamba haleluya, asinziaye asiuache mguu wako usogezwe. Haleluya. Asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Baba, tunasema asante. Asante kwa siku ya leo, nafasi uliyotupatia kuomba Bwana. Ni dakika chache tu, lakini ninaomba tuendelee kuomba. Wanaendelea kusikiliza Bwana, umewapa cha kuanzia, umewapa cha kuendelea. Wape nguvu waombe muda mrefu wa kutosha, ambao Bwana Mungu wajenge uhusiano wa karibu na wewe. Bwana Mungu, na uwepo wako siwaache Bwana. Watakapolala na watakapoamka, waamke na wewe, wafanye kazi zao na wewe, wafanye kila wanachokishughulikia katika maisha yao siku hii ya leo inayokuja na wewe, katika jina la Yesu. Zaidi yote tunakusihi Roho Mtakatifu, endelea kuwa karibu nasi kutufundisha njia za haleluya, njia za kweli ya Injili ya Yesu Kristo, njia ile ya kweli ya uzima. Tunasema Bwana asante, tukifunika maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Haleluya, tukiomba Bwana Mungu, malaika wale wanaopeleka majibu ya maombi, Yehova wakaweze kuwa kazini wakifanya kazi yao kupeleka majibu, tukikemea malipizi yote yale kaskazini, kusini, mashariki, magharibi Bwana, tukisema Bwana wewe ni Mungu, hakuna linganishwaye na wewe. Sifa na utukufu viende kwako, sifa na utukufu ziende kwako Bwana, ni wewe mwenyewe unastahili Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina.